Toka nyumbani nikaenda Saudi Arabia. Nilipofika Saudi Arabia nilichukuliwa na bosi wangu. Miezi ya kwanza nilitoa kazi vizuri, ya pili nikatoa kazi vizuri. Mwezi wa tatu tulianza kuwa na tatizo, but hiyo tatizo tulidiscuss na nikaanza kutoa kazi. Sasa ilipofika siku Ramadhani, ilikuwa Ramadhani, unajua tulikuwa tunapika sambusa. Sasa mimi nilikuwa harakati hizo, huyo sister yake akagonga mafuta ikanimwagikia mguu. Walinichukua wakanipeleka hospitali. Nilipofika huko hospitali nilifanyiwa dressing ya mguu. After kufanyiwa dressing ya miguu, nilikuwa nadhani tutaenda na wao nyumbani. Niliona nimeletewa kitanda, nikawekwa kwa kitanda, wakanipeleka huko juu hospitali kwa room, nikakaa huko. After 3 days wakakuja na machine, wakaniambia niko na shida ya tumbo, lazima niende hiyo through operation. Mimi nikawaeleza sijawahi kuwa hata na tatizo ya tumbo. Wakaniambia niko na tatizo ya tumbo na lazima niende hiyo through operation. Mimi nilikataa, walikuja na makaratasi design, nikakataa. After kukataa wakaniambia kama nataka kuenda nchi yetu lazima nikubali hiyo operation. But nilikataa, wakatoka na hizo machine, wakakaa after 2 days, wakakuja tena wakaniambia nimedecide aje. Nikawaambia nimedecide hiyo, mimi sijawahi kuwa na tatizo ya tumbo. Sasa nilitafuta msaada. Nikaeleza msichana mwingine kwamba na stahili kwenda operation na mimi siriani, nikamueleza mimi ni mguu iko na shida, mimi sina shida ya tumbo. Sasa alinisaidia, aliniweka kwa TikTok, hiyo video ikaenda viral. Bosi wangu akapigiwa simu akaambiwa ni release. Aya, alituma kijana. Sasa nilikaa hospitali 1 week 3 days. Wakakuja wakanitoa. Pali walinipeleka, hata ndipo palikuwa pabaya. Huko tulipitia mateso mingi, tulikuwa na msichana Muganda. Huko tulipitia mateso mingi, chakula ilikuwa shida. Niligojeka sana na hiyo depression. Sasa katika hiyo harakati wakakuja tena wakaniambia kama nimedecide hiyo operations, nikawaambia hapana bado. Sasa wakaniacha huko huko, nilikaa 1 week 3 days huko walinipeleka kutoka Riyadh hadi Dammam. Haya, nilipoenda huko Dammam, nilipokataa hiyo operation, sasa wakanipeleka huko Dammam. Nilikuwa huko na matatizo mingi juu sikuwa ninakula. Sasa kuna msichana alinisaidia, akanitoa huko. Sasa ndio maana nilijikuta huko Kenya.
Unafikiria ni kwa nini walikuwa wanasisitiza kwamba ufanyiwe operation ya tumbo? Ni labda kuna kitu, kuna viungo za mwili walikuwa wanataka kutoa ama nini?
Mimi vile niliona, huwezi sema mtu ako na tatizo ya tumbo na hana. Maybe walikuwa na plan hata hiyo kuchomwa mguu. Sasa maybe walikuwa wana plan venye nitaenda hospitali, huko hospitali. Juu walikuwa wanashindwa watanipeleka aje hospitali kama si mimi mgonjwa. So nilifikiria mimi juu mtu anaweza fikiria kuwa binadamu, maybe walikuwa wanifanyia hivi mguu juu waone chances ya kunipeleka huko hospitali. Yeah.
Labda unafikiria kuna viungo vingine vya mwili walikuwa wanataka kuchukua kutoka kwako?
Mimi juu sikuwa na tatizo ya tumbo, ndio nafikiria maybe walikuwa wanataka kufanya hiyo operation juu watoe kitu, juu sikuwa mimi na tatizo ya tumbo. Yeah.
Unaweza sema Wakenya kama wewe wanaendelea kutesekea kwa nchi za kigeni kama kule nchi za Kiarabu?
Mimi naweza sema huko ni kugumu. Huko wasichana huwa wanatesekea. Ukipatana na kuna bosi wengine wazuri na kuna bosi wengine wabaya. So wasichana wengi ni wale wanatesekea huko, wanalia, wanalia huko, wanataka msaada. So naweza advise Mkenya Kama unaweza enda, mimi siwezi kosa kukuambia usiende, juu ningeambiwa nisiende singesikia. So ningekuwa advise wewe hapo uko Mkenya unataka kwenda Saudi Arabia, ni vizuri kwenda juu tunaendaga tu change life ya wazazi wetu na watoto wetu. Sasa naweza kukuadvise kama unapata 100 ukiwa Kenya uko na freedom, huko hakuna freedom. Ati nimeona jua, huko hakuna kutoka nje. Hata ukikasirishwa utachapwa, na bado wewe ujue uko kwa wenyewe, utaomba msaada. Kama umekosewa utaomba msaada, kama wamekuchapa, kama uko mgonjwa, kazi huko lazima ufanye 24 hours huko, kazi si mchezo. Yeah.
Uliwezaje kujinasua kutoka kwa mikono ya hawa wahuni?
Kidogo kidogo.
Mimi naweza sema ni Mungu tu alitenda. Juu pahali nilikuwa nimefungiwa, hakuna mtu anaweza kunitoa huko. Mimi naweza sema tu ni Mungu na maombi. Yeah.
Unaweza fikiria mbona hawa watu Waarabu huwa wana treat wasichana wa kutoka Afrika hivyo?
Kwa nini hawana utu?
Hii hawa hawana utu hata kidogo. Juu wanatuchukua kama slave. Huko chakula ni shida. Yaani hawapendi wa Kenyans. Halafu hiyo serikali ya kwao iko na mikakati mizuri sana ya kuwalinda. Sasa sisi wa Kenya huko hatunaga freedom ile.
Sawa. Lile Magi,
Haya, kwa majina naitwa Joseph Kihenu kutoka Kiambu. Niliposikia mtoto wangu ataenda huko nchi ya kigeni, nilikuwa na matumaini makubwa sana ati atakuja kutubadilishia maisha yetu, lakini vile kulienda ati anaenda kutuharibia maisha yetu kwa kiroho, kwa kimwili. Sasa sidhani kama huko kuna raha ama kuna kitu mtu anaweza toa. Kenya mbegetoa ni maiti.
Wakati ulisikia mtoto wako wa msichana ameanza kuteseka nchini ya Kiarabu, ulikuwa na hali gani? Ulikuwa unahisi vipi kama baba?
Hata sijui kueleza. Damu iliruka, nikashindwa la kusema hata la kufanya. Kwa yale nilikuwa ninatarajia sio niliyopata. Nikashindwa sana. Hata kulala silali, hata kukula sikuwa nakula. Nakula kidogo tu nasikia nashiba. Kulala hakuna, ni ndoto tu, na kumuona vile tuliachana na vile naona tutapoteana kabisa.
Unafurahi ya kwamba sasa ameweza kurudi nchini mwao na sana sana hapa nyumbani?
Hapo nimefurahi sana sana, hata siwezi sema kitu, ni kama kuzaliwa nilimezaliwa tena, kwa vile nilikuwa sikuwa hoi.
ungeuliza serikali nini kuhusiana na kulinda Wakenya ambao wanaenda kutafuta kazi huko katika nchi za Kiarabu?
Hapo hata sijui vile naweza sema juu ya serikali yetu, kwa maana yeye ndio ina tuashiria tuende huko, lakini tukienda hawatufuati. Ile mashida tunapata hafuatilii, kwa maana kama ungekuwa serikali yetu inafuatilia hapo tuko hatungekuwako.
Thank you, baba itu.